Ili wewe mwenyewe utangulize tu kufahamu kuhusu viwakilishi. Tulisema kiwakilishi ni nini? Ni maneno ambayo yanasimama badala ya nomino katika sentensi, si ndio? Kwa hivyo yanaandikwa badala ya nini? Nomino katika sentensi.
Nomino.
Kumbuka mtihani unakuja, ni vizuri usome. Nilikwambia wazime karatasi za kidato cha wale wana karatasi kidato cha pili, cha tatu, cha nne. Wana karatasi za kidato cha kwanza uanze kufanya kudurusu. Kuna wale ambao jana walikuja kuniuliza mnafanya vizuri. Kuna wale ambao wanasoma wanapitia zile karatasi. Wewe jiulize. Kwa hivyo viwakilishi, kuna aina mbalimbali ya viwakilishi. Kuna viwakilishi vionyeshi. Vionyeshi inatokana na neno kuonyesha, si ndio? Unaonyesha kitu kiko wapi. Kwa hivyo unatumia maneno kama huyu, huyo, yule, si ndio? Hao, hawa, si ndio? Kwa mfano pale unasema huyu ndiye aliyechelewa nini leo, si ndio? Kwa badala ya kusema jina lake unaweka nini? Kiwakilishi. Pia kuna viwakilishi vimilikishi. Vimilikishi ni kumiliki. Kama unamiliki kitu si ni chako. Kwa hivyo inatuambia nomino ni mali ya nani. Badala ya kuandika nomino hiyo unaandika ni mali ya nani. Kwa hivyo unatumia neno kama nini? Changu, chako, chao, si ndio? Chake, si ndio? Kwa mfano umepewa pale changu kilivunjika nilipokuwa nikikitumia, si ndio? Kinaweza kuwa ni nini?
Penseli.
Kikombe. Vizuri. Kinaweza kitabu hakiwezi kikavunjika. Haya, kuna viwakilishi viulizi. Viulizi ni kuuliza, si ndio? Kwa hivyo upi uliokauka, si ndio? Ipi utakayotumia, si ndio? Kuuliza. Aha, gani? Upi unakatwa? Aha.
Nani amechapwa?
Nani amechapwa, si ndio? Kuna viwakilishi virejeshi, si ndio?
Ndiyo.
Virejeshi vinaturudisha nyuma kwenye nomino, vinaturudisha nyuma, ndio maana vinaitwa virejeshi. Kwa hivyo unasema ambaye aliwasili ni yule mkubwa, si ndio? Ambao umekatwa ni huu, si ndio? Kwa hivyo pale kiwakilishi ni kipi? Ambaye, si ni sawa? Kuna vile viwakilishi vya nafsi, na vya nafsi vinakuwa ndani ya kitenzi. Na si nafsi ndio hizi tuliweka hapa. Nafsi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umoja ni wingi tu, si ndio? Kama pale mfano katika sentensi tunasoma somo la Kiswahili, tunasoma ni nafsi ya ngapi tu? Nafsi ya kwanza wingi, si ni sawa? Ikiwa peke yake nafsi ya kwanza wingi. Aya, tufanye zoezi kwa pamoja. Uko pale kwa zoezi. Aha. Umeambiwa bainisha maneno ambayo ni kiwakilishi katika sentensi hizi. Huo ndio uitwao ujuzi. Nyosha mkono. Nyosha mkono kwa sababu sasa tumesoma, uniambie. Naam.
Viwakilishi vionyeshi.
Kiwakilishi ni kipi hapo hicho katika sentensi hiyo? Kiwakilishi ndio nataka kujua ni kipi hapo. Ne? Vizuri sana. Ni huo, si ndio?
Ndiyo.
Ni huo, na umesema ni kiwakilishi kipi?
Kionyeshi.
Kionyeshi. Vizuri. Huo kiwakilishi kionyeshi. Na pia kuna, unaona uitwao.
Ndiyo.
Unaona kuitwao? Ile o ya mwisho ni kiwakilishi kirejeshi. Unaweza kuwa na o rejeshi au apa. Ye. Ye, ukiona ye, o, cho mwishoni au katikati ya kitenzi inakuwa ni kirejeshi. Kwa hivyo uitwao ile o. Pili, nani atatufanyia ya pili? Naam.
Unataka niseme nini juu ya hayo? U kiwakilishi cha nafsi.
Vizuri katika unataka nafsi, vizuri sana. Haya, tatu. Nani atatufanyia tatu? Naam.
Unataka kusema nao. Ni.
Ni katika ninataka kusema, si ndio? Aha, vizuri. Nne. Hiyo ni nafsi vile tulisema, si nini? Kwa hivyo ni nafsi ya kwanza nini? Umoja.
Moja.
Aha. Tuko ni nne. Kulikuwa na wanafunzi wangapi? Kwa hivyo Naam. Si u hakuna, unaona u pale? Hamna. Aha.
Kulikuwa na wanafunzi wangapi? Wangapi?
Vizuri, wangapi? Tulisema ni kiwakilishi kipi hicho?
Kiulizi.
Kiulizi. Vizuri. Tano, hajulikani aliko. Kwa hivyo ni kipi hapo? Hajulikani aliko. Jaribu tu. Naam.
Hajulikani aliko.
Ni nafsi, si ndio? Hata hajulikani pia ni nafsi. Si ni sawa? Ni nafsi, lakini utaletewa wakati mwingine kama hiyo sentensi ya mwisho ambayo inakukanganya. Haya, twende pale chini yake kuna nini?